Karibu sana mtazamaji wetu anapita tu ya Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Bwana, huu ni kurasa bora zaidi ambayo tunapitishiana miongoni mwa yale ya faida ambayo tunahitaji pia kufahamishana. Leo na nafasi ya kufahamisha kuhusiana na Rockport, moja ya kampuni ya kutengeneza viatu iliyo na makao makuu eneo la Massachusetts na ilianzishwa huko Marlborough, Massachusetts katika mwaka 1971 na kiongozi wa kuitwa Saul pamoja na Bruce Katz. Hii ni moja ya duka au kampuni kubwa sana ya utengenezaji wa viatu ambayo imepata heshima kubwa sana duniani. Yawezekana wewe pia kama ulikuwa hufahamu kuhusiana na hilo, hebu tupite nalo ili tujue kuhusiana na vile ambavyo vinatuzunguka sisi na tunatakiwa pia tuendelee kuongezea na faida. Duka au kampuni hii la Rockport ni kampuni ambayo imeendelea kutengeneza viatu na huendeshwa na maduka zaidi ya 60 duniani kote yaliyokuwa makubwa, yaani maduka sio yale ya kawaida, maduka yaliyokuwa makubwa zaidi ya 60 duniani kote. Lakini kampuni hii ya Rockport ilinunuliwa na kampuni ya Reebok mwaka 1984 na hivi sasa kampuni zote mbili zinamilikiwa na kampuni kubwa ya Ujerumani inayoitwa Adidas. Najua utakuwa unaifahamu Adidas au inawezekana umepata nafasi ya kuona baadhi ya kazi zao hususan zaidi viatu ambavyo wamekuwa wanavitengeneza. Lakini vile vile pia kampuni hii ya Rockport hivi sasa ina zaidi ya makao makuu yaliyopangwa yanayopatikana katika nchi ya katika maeneo yanaitwa Canton, Massachusetts, katika makao makuu yake ya Reebok ndio yamehamia huko, na sasa hivi imekuwa inaendelea kuzimiliki kampuni zote hizi mbili ambazo zimekuwa tunaona mara nyingi sana kazi kutoka kwa Reebok za viatu tumekuwa tunavaa, lakini tumekuwa tunaangalia pia za Adidas. Lakini Rockport ni moja ya duka na kampuni kubwa sana ya usambazaji na utengenezaji wa viatu duniani ambayo ina heshima kubwa, lakini ilianzia sehemu ya kawaida sana, lakini sasa hivi imekuwa imepata nafasi ya kwenda mbali zaidi. Asante sana. Kwenye napita tu ya siku ya leo tumepata nafasi ya kujua Rockport. Endelea kuwa nasi, endelea kugusa nasi yale ambayo tutakuwa tunayapitisha hapa, pia uwe na nafasi ya kuyapokea kwa wepesi zaidi kwa kusubscribe channel yetu na kutuandikia maoni kuhusiana na vile ambavyo sisi tunavifanya hapa. Asante na shukran pia.